Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Kwa wale ambao wanahitaji kuwaona wachawi au kwa wale ambao wanahitaji kuwaona viumbe aina ya majini, lakini unaohitaji kuwaona viumbe aina ya majini wazuri au unahitaji kuwaona aina ya majini, jini yoyote awe mzuri au mbaya, unahitaji kumuona. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, si kuvifanya tu, lakini ni lazima uwe na kinga, kwa sababu unaweza kuonana na jini, lakini jini huyu akawa mbaya, ukajikuta moja kwa moja unaingia matatizoni, kwa sababu aina ya majini pia huwa hawapendi kuonekana na binadamu, na mara nyingi majini wanavyokuwa wanapita wanaamini kwamba wewe huwaoni. Sasa jini unapokuwa umetumia zile dawa au kuna vingila umepewa na mganga kama mimi, umewaona wale majini, basi moja kwa moja wanaweza wakakuzuru. Sasa kama hauna kinga inakuwa ni rahisi kukuzuru, lakini kama unakuwa na kinga wanakuwa si rahisi pia kukuzuru. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, kwa wale ambao wanahitaji kuwaona wachawi au unahitaji kuwaona majini, inatakiwa ufanye nini? Kinachotakiwa, kuna mti mmoja unaitwa mkunguti, lakini pia kuna aina ya mti unaitwa msakauchawi. Unapopata aina ya miti hii miwili, unatakiwa kusaga kwenye jiwe, hutwangi kwenye kinu. Unatakiwa upate jiwe kubwa ambalo linakuwa limelala. Unachukua zile miti, unachimba mizizi yake, unatwanga katika jiwe lile, yani jiwe kwa jiwe. Unatwanga jiwe kwa jiwe. Utakapotwanga ile miti, lakini unapotwanga ile dawa unatakiwa moja kwa moja uwe umevaa kaniki. Ujifunge kaniki, utwange zile dawa. Utakapotwanga zile dawa, msaka uchawi na mkunguti, unachanganya, unatwanga kwa pamoja. Utakapochanganya na kutwanga pamoja, moja kwa moja dawa zile utazichemsha katika chungu. Kuna chungu maalum. Unachukua chungu aina ya mtungi, utazichemsha dawa zile. Utatumia kuoga. Utatumia kuoga kila siku majira ya saa 6 usiku. Unapooga, maana unafungua macho na mwili kuwaona viumbe wasioonekana. Lakini unapooga unatakiwa uwe umevaa kaniki nyeusi, lakini pia vile vile uwe tayari uko na ile dawa. Unavua nguo zako zote, unavaa kaniki nyeusi, kila inapofika saa 6 za usiku unaoga. Lakini pia kama utashindwa kufanya hivyo, basi moja kwa moja unaweza ukaja kwangu mimi Dr. Mama Kavumo nikakuongoza. Maana ili uweze kuwaona wachawi, kwanza usiwaone peke yake, maana ukifanya dawa hiyo utaona wachawi. Lakini pia utakapo mchawi akijua umemuona, hiyo peke yake itakuletea matatizo, itatakiwa uwekewe kinga. Sasa namna gani unatakiwa kuwekewa kinga? Unatakiwa uweze kuja kwangu mimi Dr. Mama Kavumo ni kuongoze kwamba unatakiwa uwekewe kinga kubwa ambao hata mchawi ukimuona, maana wachawi kazi yao ni kuroga, kuzuru watu, kuharibu maisha ya watu. Sasa mchawi unapomuona, kwa sababu umepewa dawa ya kumuona mchawi, lakini inatakiwa upewe kinga ya kuzuia mchawi hata akikuona uweze kupambana naye. Kwa hiyo mimi Dr. Mama Kavumo, utakapokuja katika ofisi yangu au utakaponitafuta, nitakuongoza namna gani ya kukabiliana na wachawi, lakini namna gani ya kupata kinga, ambapo kama utaonana na majini na majini hao wakitambua tayari umewaona, basi moja kwa moja unaweza kuzungumza nao kwamba mimi nimewaona kwa heri na mimi sina ubaya na nyinyi, basi unaweza kujenga nao urafiki. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Jamani, naomba msubscribe, naomba mlike, naomba muweze kuendelea kusupport channel yetu ya Dr. Mama Kavumo ili iendelee kuwa kubwa na watu waendelee kupata elimu zaidi.